Utakaje chini wewe?
Hapo nakaa.
Hapa? Hapana, mimi sipendi kuweka chini mume wangu. Maana mume wangu mtarajiwa, bado nina imani. Eti eh?
Basi mimi napendaga hizi.
Madimples. Eti eh?
Hizi vifukufuku hivi.
Basi mimi nichukue mkeka.
Bwana we. Mkeka wa nini bwana?
Lakini mimi nina imani hapa tunatosha. Eh? Kata Basi mwenzako kunipakataga nasikia karaha mwenzako.
Kipotabo changu hicho bwana we. Ah. Unaona? Na mimi nikupataka nasikia garaha mwenzio. Niambie.
Mimi mzima sijui wewe.
La, buheri wa afya, mali nimekuona buheri wa afya.
Eti basi na mimi nafarijika kukuona, najisikia furaha ndani ya nafsi yangu, sio najisikiaje sana.
Kweli. Nimekuja bwana. Bwana, mimi kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanisumbua mke wangu. Ngoja nikwambie kwanza. Unajua yule mtoto wangu ule Mswahili na mama yake wameungana pamoja kuniambia eti mimi niache pombe. Sasa mimi nimemwambia kwamba pombe hizo nyinyi mnaninunulia. Eti mama Kijungu.
Ina maana mama Mswahili ndo amekwambia uache pombe na mwanae.
Na mwanawe. Yaani sasa hivi wamekuwa kitu kimoja.
Kukusa kama wewe. Ukiuliza pombe.
Pombe. Sasa pale nyumbani yani napaona kama pananuka.
Anachekesha kweli. Kisa cha kukwambia uache pombe nini?
Ndio nimwambia mimi naombaga nyinyi hela ya nani ya pombe.
Ina maana yajui kama kila mtu na starehe zake.
Yeye mwenyewe.
Kwa hiyo starehe yako wewe wao wanakupangia.
Yeye mwenyewe kutokana na umri nilionao, ina maana yule mwenzio huwa haliziki kama kidonge cha homa. Sasa mpaka nimnywe gongo kwanza, hapo mpaka asubuhi.
Akili yake ndio inakaa sawa.
Naendesha tu gari hapo ndo nafurahi. Alafu bado kuache nitaacha mimi. Alafu nikiacha ndo starehe ndani hamna.
Yani eti eh?
Lala.
Basi yani kwangu mimi hapa mpenzi wangu usio na wasiwasi.
Bwana. Kwani wewe mpenzi wangu ulishawahi kuona kaburi la mtu aliyekufa sababu hajafanya mapenzi siku nyingi?
Sijawahi kuona hata siku moja.
Wewe umeshawahi kutoka hapa kwenda sijui hapa naenda kumuona ndugu yako anaumwa ugonjwa nini hajafanya mapenzi siku nyingi?
Hapana.
Au ulishawahi kwenda kwa dokta kujiendekeza?
Hapana. Hamna kitu kama hicho. Basi hapa mume wangu hapa ishafika. Mume wangu mtarajiwa.
Kwa kienyeji bwana, unajua wanawake weusi mimi naita kwa kienyeji.
Yaani hapo ushafika. Yaani Odi.
Yaani wewe, yaani wanawake kama nyinyi mnaitwa starlet.
Odi. Umeona eh?
Karibu.
Karibu. Hey, Milki.
Asante. Shikamoo mzee Kushi.
Karibu mdogo wangu.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Mzima.
Mzima, shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante.
Chukua tandoo kalie hiyo. Karibu.
Asante.
Nyumbani kwenu.
Nzuri wazima.
Mama Kifuniko naye.
Hajambo.
Hivi kwa nini mama Kifuniko nikipita kwenu huwa nikimsalimia itikii? Ananuna domo utafikiri pindo la gunia, sura yenyewe utafikiri nani mkeka uliochakaa, ana mititi mpaka anachomekea kwenye underskirt. Ana huzuni gani yule mimi wa kumnanua? Wewe kitu kikipata changu hiki. Kikicheka jua, kikinuna mawingu, kikilia mvua.
Yaani afadhali nimekukuta leo mzee Kushi. Nina mashtaka ya mwanao Mswahili.
Anafanyaje?
Mwanao Mswahili kaniambia nikome kukuadia kwa UNCI. Nikome mimi kuwadi.
Nitakwambia au na maneno mengine kwa ana nia nyingine kwako.
Kaniambia na kanitishia kabisa nikirudia tena wewe ukinituma kwa NCI kuleta vitu akiniona ama zake ama zangu.
Ah, subutu. Sikiliza bwana. Yule mimi ni mtoto wangu, nimemzaa mwenyewe kutoka tumboni. Na hawezi kutisha. Au kuna kitu fulani labda pengine kati ya wewe na yeye labda.
Amna kitu chochote.
Maana useme usifiche, useme ukweli.
Sasa sikiliza. Sasa wewe sasa sikiliza, wewe yule hawezi kunizuia. Umeelewa? Na wewe nyumbani njoo saa 24. Unaona? Dakika 24, dakika 24 nini masaa?
Masaa 24
Masaa 24 wewe njoo. Umeona?
kwa kujinafasi.
Wewe ukifika pale, wewe ambie bwana mzee unaitwa na nani na Pumu, mzee Pumu au Dikudiku. Wewe sema hivyo hivyo tu.
Sio dikudiku bwana. Mzee gizugizu.
Gizugizu.
Gizugizu bwana unajua ne?
Au ndio uzee tena jamani eh?
Hamna jina lake nani bwana. Jina lake nalo linatisha. Unaona? Kwa hiyo wewe njoo tu.
Yaani mwanao kanitisha wewe, yaani kanikuda hivi kabisa anataka kunipiga.
Kwenye matiti hapo. Sasa yule bale yake anataka kuanzia kwako kujifunzia kwako. Mimi nataka nimtishe nimwambieje kwamba yule mtoto anaenda kushtaki kwamba unataka kumbaka, utakula miaka 30, atakuogopa yule kama ukoma. Unaona?
Hebu subiri kwanza Banswahili nikuulize. Kwani yeye Mswahili hizi habari amezipata wapi?
Basi tunajua mamake anamtuma kupeleleza peleleza sijui nini na nini. Unaona?
Maana hizi habari zinakwenda chini kwa chini, chini kwa chini. Yeye amezipata wapi hizi habari?
Sasa nilikuwa sina hisia. Kanifundisha kitu fulani au kanitia hisia fulani. Wewe nenda. Sawa. Sasa ule wao jikunikutomu ndani. Tuanze. Tuwe tukastarehe.
Ah, kweli.
Haya bwana.
Baadaye Milki eh?
Haya.
Sasa kama yeye ana nguvu na nini aje na mamake ndani.
Pumbavu sana. Twende bwana tule starehe zetu sisi.
Wewe taratibu utaniumiza utakupiga macho. Kutana machoni yako.
Odi.
Taratibu utanumiza.
Odi.
Karibu, karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba, karibu mama.
Asante.
Jamani, nakwambia taratibu basi utamuumiza na mwenzio, he.
Mzee Koshi yupo?
Hayupo, katoka.
Ulikuwa na shida gani?
Anaitwa na mzee Gizugizu.
Mama, baba katoka, hayupo. Wewe nenda kamwambia mzee Gizugizu hayupo baba. Wewe nenda kamwambia hayupo.
Haya, kwa hiyo.
Aya, karibu mama.
Asante.
Karibu. Hebu ngoja kwanza, tulia. Sasa wewe unamwambiaje hayupo ili hali babako yuko ndani amelala?
Mama, baba hayupo na mzee Gizugizu.
Umeitwa nani?
Hao wanaomuita huko ni walevi tu, yani ninavyojua mimi ni masuala ya pombe tu ndio wanachomuitia huko.
Sasa umejuaje?
Mimi nikwambie kitu kimoja. Unaelewa? Hivi hata siku moja baba hajawahi kukaa hapa nyumbani. Kila siku yeye ni kutoka akirudi hapa kalewa, akitoka karudi hapa kalewa. Sasa leo mama, kweli wewe huoni hata raha kweli baba, ingawa yupo ndani kalala, lakini wewe huoni kama tunafarijika leo baba?
Hata kama najisikia furaha, hiyo furaha dakika 2 kwani babako akiamka atakaa
Ah, leo hatoki.
nini?
Leo hatoki. Sikufichi, huu mlango nitaufunga.
Subutu yako. Unajitaka ujitake.
Wafikiri utani? Huu naufunga huu, nitakusanya mikuni yote mlangoni hapa.
Utaweza kuniuliza unajitaka ujitake.
Hii wewe hayo utaona.
Liache kama haliwezekani mwanao, utamtafutia hata kuni.
Lakini sijaikawa baadaye, oh nipasulie kuni, maharage sijui kitu gani, mimi simo tena.
Au utamtafutia mtu mwingine wa kunipasulia zokuni.
Sasa mama, mimi ndo najiandaa hapo nitoke.
Wewe sasa unaelekea wapi? Mimi hata sijakuelewa.
Yaani hapa moja kwa moja kwanza naenda kununua dawa za baba. Nikishatoka kumnunulia dawa, nitaenda kulangwa kwa shangazi, naye nikamtaarifu.
Basi uko na upenda usichelewe, usimuone hali ya baba.
Haina neno, mimi siwezi kuchelewa mama. Kwa sababu najua ndani mzee ni mgonjwa, lazima niwaishe dawa.
Basi kupitia kwa marafiki zako tena jisahau. Mimi niko peke yangu hapa.
Siwezi kufanya hivyo bwana, mimi lazima nipiganie hali ya baba kwanza mama. Au si? Basi haya mida mida.
Ah.
Haya.
Ah, Mswahili. Za saizi?
Asalamu.
Wazima nyumbani?
Wazima nashukuru.
Mgonjwa anaendeleaje?
Ah, mgonjwa wa jambo nashukuru.
Ah. Ni hivi? Nataka nikuagize ujumbe upeleke kwa baba.
Ujumbe gani?
Ukienda nyumbani mwambie aniletee huo mzigo.
Labda ungeniambia nijue mzigo gani ili nijue.
Hapana, wewe nenda tu kamwambia aniletee huo mzigo kama anaweza kutembea, lakini kama hawezi kutembea basi hata wewe akuagize ili uweze kuniletea.
Basi sawa.
Haya.
Haya.
Usisahau.
Siwezi kusahau sawa.
Haya, nashukuru. Nisalimie mgonjwa.
Sasa baba, mimi natoka.
Ah. Ndio.
Naenda zangu kuchinja kuni, mama naye katoka kaenda zake kisimani.
Haya. Sawa.
Sasa kwa muda huu labda kama kuna kitu chochote unachokihitaji ni vyema ungeniambia nikusogezee ili usipate tabu wakati mimi sipo.
Sina. Ila mpitie mzee Miraji.
Mm.
Mwambie jogo lake kila siku linatuletea fujo hapa. Kila wakati napiga kelele hapo mlipo. Hapo mlipo hatuna taraha. Sasa mimi sikufuga hii mijibwa na yeye sikufuga hii mikuku mijike hii. Eh?
Mm.
Ili jogo lake lije kushinda huko kila siku. Ye kama aliamua kufuga kule jogoo basi anunue na makuku majike sawa.
Sawa.
Urafiki wetu sisi hatuna urafiki wa karibu wala undugu wa karibu wa kufanya hata kuku wazoeane kila siku jogoo lake linashinda kwangu sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Asiposikia asipolikanya jogoo lake siku likija mimi hapa naliua afu taanzisha varangati sawa.
Sawa.
Haya.
Sawa basi.
Haya.
Ah, mimi ngoja nikawa nini?
Oh, haya bwana. Ah.